Naam, Januari 26, 2025. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe, kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeisha kuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni super na another nyingine exclusive interview kubwa na inaruka kupitia hapa hapa Icon TV. Nipo na Shabani Itutu. Yeye ni mwenyekiti wa chama cha siasa Tanzania, chama cha ADC, na tumepata baraka za kuwa naye leo kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV, na tuna mambo mengi mazuri ambayo tunakwenda kuzungumza naye. Ni mwenyekiti mpya wa chama cha ADC, na nikasema tuweze tupate nafasi pia ya kuweza kuzungumza naye. Hana mipango gani na ni mwaka wa uchaguzi huu kuelekea 2025 Oktoba. Wao kama chama cha ADC kwa ujumla wamejipangaje na mipango yao ni ipi? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri, habari ya saizi?
Naam, nimefurahi kuwa na wewe hapa na tukushukuru pia kwa sababu kwa mara yetu ya kwanza tunakuja kuzungumza na wewe kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV.
Asante, nashukuru sana kwa kweli. Nakwambia kuna mchungaji mmoja alikuwa anawasimulia watu wake kanisani, akawaambia mwaka 2025 CCM unaona wanadharau 2024, wanahisi wako peke yao. 2025 kitakuja chama na kitawashangaza watu. Atakuja mtu ataibuka na atakuwa na nguvu kubwa za kisiasa. Nguvu hizo ninazo mimi. Na ninachokuambia sasa nakwenda kufanya mabadiliko kwenye hii nchi. Nitahakikisha wananchi tunashikamana nao, tunawaeleza ukweli mpaka tulete mabadiliko ya katiba mpya. Hata tulipokuwa CUF, mimi nilikuwa naongoza yale maandamano saa nyingine kwa ajili ya kuhakikisha tunapata katiba mpya. Kwa hiyo kwa sababu niko ADC na tumeshaona bado makosa kikatiba bado yapo na katiba ya Jaji Warioba ilikomea nje, tutaendelea kuhimiza na chama hiki kitakwenda kuwa chama cha kwanza chenye nguvu kuwapeleka wananchi kudai haki yao ya katiba mpya ili waweze kuingia kwenye uchaguzi ulio huru na haki.
Wakati mnaikosoa CCM ndani ya ADC unaendelea kuikosoa?
Chama gani?
Ndani ya chama chako chenyewe unaendelea kukosoa?
Kukosoa nini?
Kukosoa kwa maana kwamba tumeona chama cha Demokrasia na Maendeleo juzi Tundu Lissu alitoka wakati anajinadi kutaka nafasi ya mwenyekiti. Ametaja kasoro nyingi ambazo zinazofanyika ndani ya chama chake. Ametaja kuna rushwa, wakati nje wakitoka walikuwa wanataja ndani ya Chama cha Mapinduzi na kuilaumu kwamba kuna rushwa, kuna hiki na hiki. Je, wewe unatoa kasoro ndani ya chama chako?
Niseme sijaiona kasoro. Ikiwepo kasoro nitasema.
Hakuna rushwa.
Hii haijawahi kutokea, ndio maana wewe ulikuwa kwenye uchaguzi wetu. Niambie kakaangu, uliona rushwa? Kwa sababu nyinyi mlikuwa live mnarusha uchaguzi wetu. Na ndio maana tunasema uchaguzi wa kwanza ambao hata Chadema wamejifunza kwetu chama cha ADC. Wakati mimi nikiingia kwenye mwenyekiti, sisi ndio tumekuwa wa kwanza kuweka uchaguzi hadharani, na nyinyi mkabaki ndani ya ukumbi mkirusha uchaguzi wetu moja kwa moja. Chama cha ADC ndio kimeanzisha hii, Chadema wamefuata. Kwa sababu watu wanafuata sasa, watatufuata nyuma tunapokwenda kufanya mabadiliko kwenye hii nchi na kwenda kushika dola ya hii nchi. Kwenye chama chetu bado sijaiona rushwa, ndio maana tulianzia sisi kuweka uchaguzi hadharani. Ikitokea rushwa sisi kusema. Na itatokeaje rushwa? Mimi ndio mwenyekiti wa chama taifa. Haiwezi, sababu mimi ni mpigania haki. Kwa hiyo ninaamini kabisa hatuwezi kukua na rushwa kwa sababu mimi ndio kiongozi mkuu. Mpaka nikitoka ndio watu wa rushwa wataingia kwenye chama changu, lakini kabla sijatoka huwezi kusikia habari ya rushwa kwenye hiki chama.
Na unadhani ni sawa mwenyekiti au makamu mwenyekiti, tuzungumze hivyo, kwamba yeye yuko ndani ya chama na akatoka nje kuonyesha madhaifu ndani ya chama?
Inawezekana. Kabisa kabisa, kwa sababu nyinyi nyote ni viongozi. Inawezekana kuna mahara mkubaliani mkiwa ndani. Kama mkubaliani mkiwa ndani, na inawezekana asiyakubali yale ambayo yanaendelea na ni mabaya ndani ya chama, atatoka nje atawaambia wananchi kwamba humu ndani nimo, lakini kwa sababu siwezi kutoka nitawaacha hawa maharamia wataendelea. Lazima aje yote kwa wananchi kuwaeleza ubaya uliopo, sio dhambi, na ndio maana ya demokrasia ambayo imo ndani ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni haki kusema.